Siku ambayo umeifanya tena kwetu Mungu, tunakutukuza mno kwamba umekuwa upande wetu na umekuwa hapa Mbezi Luis Baba tangu wiki zilizopita, kupitia watumishi wako mbalimbali umesema na watu wako, umesema na watoto wako, na ni siku nyingine ambayo umenipa nafasi, umenipa kibali cha kusimama tena katika madhabahu hii na mbele ya watoto wako tena. Nami Mungu nakupa hiyo nafasi na heshima na utukufu. Useme ndani yangu, sema na kila mmoja aliyehudhuria siku ya leo, sema na wale ambao wanatusikiliza na wanaangalia katika mitandao. Tuhudumie tulioko hapa, hudumie ambao wako katika mtandao. Tunamimina damu yako Yesu juu ya eneo hili na juu ya kanisa hili na juu ya sakafu na juu ya kuta na juu ya paa. Na mwaga damu Yesu juu ya madhabahu hii. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya neno na kwa ajili ya ujumbe huu. Na siku ya kwanza ya kusimama nasimika damuni mwako kwa damu ya Yesu, na mimi nikijiweka mbele zako Bwana, unitumie Mungu, na mimi nakubali kutumika kwa utukufu wako kama chombo na kama kifaa chako. Sema na maisha yetu. Ninaangusha kila ukuta uliozingira fikra zetu na fahamu zetu na akili zetu. E Bwana, neno lako lipate nafasi na lipate kibali, liweze kuzaa matunda na matunda ya dumu na yakae. Roho Mtakatifu, asante kwamba uko pamoja nami, na malaika wa huduma, malaika wa ujumbe, malaika wa vita wawepo hapa kwa ajili ya huduma hii na kazi hii, tangu tunapoanza sasa mpaka tunapomaliza, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Basi naomba ukae pole pole. Asante sana praise team. Hallelujah. Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa tena siku ya leo, na amekupa wewe kwa ajili ya kusikia neno lake, wewe ulioko hapa na walioko katika mitandao mbalimbali. Lakini pia nimshukuru Mungu kipekee kwamba ni kwa mwaka mwingine na wakati mwingine kuwepo Mbezi Luis baada ya miaka mingi kidogo. Na nimshukuru Mungu kwamba ametumia watumishi wake waliopita wawili kwa zamu tofauti tofauti, na leo na mimi Mungu amenipa nafasi na kibali cha kusimama mbele yako tena. Nilimshangaa Mungu sana nilipokuja ile siku ya Alhamisi, kwa sababu sikuwasiliana na mtumishi kwamba anafundisha kitu gani. Lakini nilimwomba Mungu sana kwamba Mungu, unajua haja, unajua kiu na unajua uhitaji wa Mbezi Luis. Kwa hiyo naomba unipe neno. Akanipa kichwa kinachosema namna ya kushughulikia vifungo. Kwa hiyo Alhamisi nilipofika nikakuta mtumishi vile vipengele alikuwa anavizungumzia, nilishangaa sana kwa sababu hatukuwasiliana, na hata leo mimi asubuhi ndo alikuwa namuonyesha kila ambacho niliandika. Kwa hiyo sikumuonyesha kabisa tangu juzi jana, leo asubuhi ndo alikuwa tunaongea hapa. Kwa hiyo nimepata kichwa kinachosema namna ya kushughulikia vifungo. Najua mmejifunza na mmepitia mambo mengi, nafikiri takriban wiki mbili. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana Mungu amesema na amekufundisha, amefunua katika maisha yako. Na nilipokuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu, asilimia kubwa sana naona Mungu alikuwa anaweka mzigo kwa msikilizaji, kwa maana ya kuomba, kujitathmini, kujitafakari na kuchunguza mambo mbalimbali. Na asilimia kubwa sana Mungu ameweka mzigo pia kwa msikilizaji kwamba awe na mzigo wa kuomba kwa sababu ya mambo mbalimbali atakayogundua au ufunuo atakayopata kwa sababu ya mafundisho, maelekezo mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza sana mtumishi, na asilimia kubwa alikuwa na mega kama vipande vikubwa vikubwa. Kwa lile somo angeamua kuchambua kimoja kimoja, kwa sababu alipokuwa anazungumzia habari ya madhabahu ya familia, kuna sehemu alikuwa anazungumzia habari ya maagano ya kifamilia. Ukianza kuchambua maagano ni somo, lakini ukiamua kuchambua madhabahu na lenyewe ni somo. Kuna somo na vichwa vingi nilikuwa naona kama anavipitia tu, kwa hiyo ni somo refu. Sasa nikashangaa kwa nini Mungu ameweka tena hiki kichwa. Naamini kabisa kwenye somo la vifungo hapa Mbezi Luis na Yule ambaye atahudhuria ambaye si wa Mbezi Luis, basi kuna kitu Mungu anachokitamani kifanyike, lakini kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani ya maisha ya mtu. Kwa sababu Mungu haji kuandaa jengo, Mungu anakuja kuandaa moyo wa mtu. Lakini Mungu haandai mazingira, lakini Mungu anakuandaa wewe mwana Mbezi Luis na ule ambao unakuwepo hapa na kushaandaliwa. Sasa wewe ndio utakuwa na kazi ya kufanya mabadiliko katika mazingira, kufanya mabadiliko mahali unakoabudu, maisha yako na familia yako, kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni muhimu sana kutega masikio yako kwa siku hizi tena chache ambazo Mungu atakuwa amenipa nafasi ya kusema na wewe. Kama nilivyosema, kichwa kinasema namna ya kushughulikia vifungo. Kile kitabu cha Mathayo 12:28, Mathayo 12:28, Biblia inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Labda nirudie tena. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mstari wa 29, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Katika neno hili Yesu alikuwa anazungumza baada ya maneno waliyosema wale walikuwa wanamzunguka na kumsikia katika mikutano yake, lakini baada ya kuwa anawasaidia watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza na watu ambao walikuwa wamevamiwa na mapepo, wakasema kwamba nguvu hizi ni kwa sababu amezipata kwa Beelzebub, au kwa sababu hizi nguvu amezipata kwa shetani. Yeye akasema hapana, nguvu ninazotumia si za shetani wala si za Beelzebub, lakini mimi natoa pepo kwa njia ya Roho wa Mungu. Na akasema kama ninatoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa maneno mengine, kama Yesu ameleta neno hapa Mbezi Luis, amekubali tena watumishi wasimame mbele yako na kuleta neno na kuleta ujumbe, basi ufalme wa Mungu umekujia, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ambao unahudhuria hapa kuwa makini, kwa sababu kuna kitu Mungu anatamani kukifanya. Kwa nini umekuwa wa kwanza kuhudhuria semina kwa wiki zote hizi na si fulani? Mungu ana makusudi na wewe. Lakini jambo la pili anasema kwamba ili uweze kumiliki vitu na kutawala vitu na kufanikiwa na kuendelea, sharti kwanza mfunge mwenye nguvu. Haleluya. Kwa anasema vitu viwili. Kitu cha kwanza, yeye anatoa pepo kwa njia ya Roho Mtakatifu au kwa njia ya Roho wa Mungu. Na kwa sababu Roho Mungu akiwa kazini, kama ukaona mtu mmoja katikati ya semina hii au semina wiki zilizopita, kama mtu mmoja amehudumiwa, mtu mmoja akafunguliwa, Mungu yuko katikati yetu. Na kama Mungu yuko katikati yetu, kama hujapokea na kama hujapona na kama hujafunguliwa, basi kuna mahali wewe mwenyewe una tatizo. Kwa sababu ufalme wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu iko katikati yetu. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu alituma neno ili kuwaponya watu na kuwatoa katika vifungo vyao na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Kwa Mungu hatumi mtumishi, hakunituma nije nilete maneno yangu hapa, lakini amelituma neno. Mimi nasimama kama chombo mbele yako, lakini Mungu amelituma neno kwako ili aweze kukuponya na kukutoa kwenye maangamizi. Lakini si kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mungu ameleta neno hapa Mbezi Luis kwa sababu ya kuiponya Mbezi Luis. Na Mungu ili kuiponya Mbezi Luis kama Mbezi Luis, lazima apate mtu mmoja aliyemponya. Kwa hiyo kama Roho Mungu alihudumia mtu, labda alipona, alifunguka kwa namna yote uliyoona, basi ufalme wa Mungu umetujia. Na kama ufalme wa Mungu umetujia, huko katikati yetu, ni juu yako wewe kutengeneza mawasiliano na kutengeneza namna ambavyo utakutana na huyo Mungu ambayo tayari yuko katikati yetu. Haleluya. Lakini pointi ya pili kubwa hapa anayozungumza kulingana na somo la vifungo ni kwamba anasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu akachukua vitu vya huyo mtu mpaka aweze kwanza kumfunga ule mwenye vile vitu au kumfunga mwenye nyumba, ndipo anaweza akachukua vitu sasa. Kwa vifungo ni kama hali inayotuzuia sisi kumiliki vitu ambavyo ni haki yetu.
Kustawi, kufanikiwa, kuongezeka panazilika na vifungo. Na hivi vifungo vinahitaji nguvu, na si nguvu ya kawaida. Havihitaji nguvu ya elimu ya mtu wala masomo ya darasani, lakini vinahitaji nguvu ya Mungu mwenyewe. Vinahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini vifungo vinahitaji nguvu ya ufahamu. Unajua ufahamu ni nguvu. Haleluya. Mungu anaweza akawepo katikati yako, Mungu anaweza akawepo katikati yetu, na anatamani kufanya mambo makubwa sana, lakini kwako asifanye vitu kwa sababu ya uwezo wa ufahamu wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko kwamba Yesu hakufanya mambo makubwa sana kule nyumbani kwao Samaria, kwa sababu anasema watu hawakuamini. Biblia inasema Yesu anashangaa sana kwamba hawakumwamini kwamba anaweza kufanya matukio. Kwa hiyo Mungu afanye kila kitu kwa kila mtu, ila Mungu anafanya kitu kwa mtu ambaye tayari anamwamini na anajua kabisa Mungu ana uwezo kufanya kila jambo na anaweza akafanya kila kitu. Mungu anaweza akawepo katikati yetu kwa nguvu kubwa sana na akahudumia watu pembeni yako, kushoto, kulia, nyuma na mbele, lakini wewe ukashangaa umebaki vile vile. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujawa tayari kufunguliwa, na Mungu hawezi kukulazimisha. Mungu anaangalia sana jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaachilia moyo wako, jinsi gani umejipanga, namna gani umejiandaa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kikubwa sana anachokitamani hapa ni kwamba